Inawezekana wanaposema maneno hayo, kama waliweza kusema kuna mtu anaweza akakaa mrefu kuliko watu wote akaweza kufanya nini? Mimi nacheka ujue, lakini nitaonekana mbaya.
Unacheka nini sasa?
Sasa ndio kama hivyo, ukiniuliza maswali hayo mimi inanibidi nicheke.
Kwani wewe usajili ule, kwani na maana mbona kama unaucheka fulani?
Na ucheka si kwa ubaya, lakini tu wana wenzangu wana timu mbovu. Makolo wana timu mbovu ambayo haikuwahi kutokea. Msimu uliopita ndo walikuwa kiasi wana timu nzuri, lakini msimu huu wana timu mbovu kuliko kawaida. Sijajua kwa sababu Fountain Gate kuna wachezaji bado hawajawasajili. Nafikiri kuna yale mambo ya adhabu adhabu yale na nini. Na msimu huu pia ukiachana na hao, tunataka tuone aliyegombania kiatu na Aziz Ki, tupate kuona pia na msimu huu pia atagombea kiatu, kwa sababu mechi ya mwanzo walichezaga na Kitayose kwa msimu uliopita, kwa wale mnaokumbuka, au sio bwana? Kitayose walikuwa wamecheza wako 7 uwanjani. Baadaye wakafosfosi wakacheza 6 mara 5, akabakia kipa peke yake, wakaweza kufunga magoli sijui 7 sijui 8. Ndugu yangu Faisal Salum akapata magoli 4, ndio aliyosababisha yeye aonekane anabishana na Aziz Ki. Sasa hivi naona timu zote zimekamilika. Hapa ndo tuone uhai wa mtu. Sisi bado hatujaanza na tunapenda tuwape taarifa tu. Anayesema kwamba labda hajafungwa na Yanga asijali, muda utafika, tutakutana naye na tutamfunga.
Hata hawa bilioni 7, kikosi cha bilioni 7.
Nani ana kikosi cha bilioni 7?
Sema
Wewe bwana wewe. Bilioni 20 yenyewe inatafutwa kwa tochi. Yanga hii unaifungaje? Unaifungaje? Unajua hiyo nyimbo? Ukipata muda iimbe.
niimbe mwenyewe.
Wewe iimbe tukimoyoni tu, ukikaa tu peke yako. Ukipata unachukua hata big G unatafuna. Mtu akikuuliza unajifanya unatafuna. Ujumbe utamfikia mtu. Tuna timu nzuri, tuna kikosi kizuri, tuna kikosi kipana zaidi. Nafikiri umemwona Clatous Chota Chama, pasi alizotoa, ametoa assist 4 kama sio 5. Kwenye magoli yale 4. Ametoa tena zenye akili na zenye kiwango cha juu. Kwa hiyo sasa nashangaa sana baadhi ya watu wanaposema sijui mzee, sijui kitu gani. Sisi tunaridhika kwa sababu hakuna safari inayokosa wazee. Yeah.
Inaweza kuwa ni turning point kwa chama.
Nini?
Inaweza kuwa ndio starting point kwa chama.
Ongea Kiswahili babangu.
Inaweza kuwa ndio hatua sasa zimeanza kwa chama.
Ndio mwanzo wake.
Hatua zimeanza. Ana hatua nzuri kwa sababu hata hawa mabwana unaowaona rangi yao ni kama Mbeya City. Kwa hiyo tunaweza tukawaita Mbeya City iliyochangamka. Yeah. Hawa ni Mbeya City iliyochangamka ambayo haijui twambombo maana yake nini basi. Lakini ulakoze kwao. Asanteni sana. Bwana awe nanyi, mlale mahala pema.
Kwala.
Ha?
Mkwala.
Mkwala.
Striker la boli. Linaweka tu wa.
Yule alokosa magoli 5 si 6. Hadi mtangazaji akasema hamna mfungaji. Mtangazaji kashindwa tu kulisema lile huyu mbwa huyu. Ana vitu gani? Nani?
Yule kule.
Bwana ametoa, bwana ametoa. Jina lake limidiwe ndo huyo. Umenielewa eh? Yeah. Kwa hiyo kwa kifupi tu ni kwamba tuna timu nzuri. Tunaomba tu Watanzania muwafahamishe kwamba tuna timu nzuri, tuna kikosi kipana, tuna wachezaji wazuri. Ndugu zetu wana huyo Mkwala, sijui huyo Mkwala anaitishia watu na nini, lakini hakuna kitu. Kama mliona mechi ya yao na Coast nafikiri ilikuwa ya nani, yule bwana akakosa magoli 9 mpaka mtangazaji akasema hamna mtu.
9.
Kama 9 10 hivi. Kuna magoli kama 9 au 10 alikosa. Umeona bwana anaitwa Mkwala sijui.
Si bado anapewa muda.
Anapewa muda ni Mudathir Yahya Abbas. Wanapewa nini tena zaidi ya hapo?
Na wanasema
Muda zaidi wa kuzoeana kwenye kikosi.
Subiri wazoeane, watakuja kustuka mechi ya 12 ndio watakuja kukumbuka kama sasa ndo tumeanza kukaa sawa. Watasema sasa tumeanza kuna nini? Sio akachukua under 20 huko kwao. Wachukue under 20 wawachezeshe pale, au wachukue ile Simba Queens waichezeshe. Unapata tabu ya nini wakati una Simba Queens? Chukua Simba Queens, ni bora zaidi kuliko hata.
Kwa hiyo Simba Queens unaikubali zaidi tofauti na Simba Senior.
lakini wanasema yule
Na
Simba Queens ndio inakubali zaidi tofauti na Simba.
Simba Queens ni timu ambayo inacheza vizuri, ni timu bora zaidi kulikoni hata timu hii ya Simba Queens. Maanake hawa Simba Queens.
Watu mzungumzie kidogo basi Chama, tumeona performance aliyofanya.
Clatous Chota Chama, kama unakumbuka, ndo mtu ambaye alikuwa anaweza kuongea na mpira anauelekeza uende wapi, na ndio maana akapatikana magoli 4 kupitia mguu wake. Clatous Chama ndio mtu ambaye alikuwa anauelekeza mpira. Chama namfananisha na yule Tarzan aliyekuwa anaongea na wanyama. Chama nani, Tarzan alikuwa anaongea na wanyama. Wanakuja tembo, chula, mbwa, sijui nani, si ndio hivyo? Chama anaongea na mpira, anauelekeza kabla hajaupata mpira anaanza kuandika. Wewe mchunguze utaona anaandika hapa. Anaandika mpira ukija uende pale, kuna akitoka ifanye hivi mara ho goli. Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka. Mzee, hakuna wazee.
Sisi tunaamini kabisa kupitia Chama vijana wetu wataongozwa vizuri, kwa sababu wao wazee wana faida yao, wana umuhimu wao. Tumecheza na Mbeya City iliyochangamka, ambao walichoshindwa kukisema ni Twambombo peke yake. Hawa
Zungumzia Deborah Fernandez, wanamsifia sana.
Debora, siku ya kwanza anatajwa Debora, nililia. Nilitokwa na machozi, nililia, na kilichonifanya nilie, nilimkumbuka mama Debora Mwenda. Unamkumbuka Debora Mwenda?
Namkumbuka.
Unamkumbukaga Debora Mwenda?
Namkumbuka.
Debora Mwenda yule mama alikuwaga kwenye kipindi cha Mama na Mwana.
Ndio.
Mama na Mwana. Yule Debora Mwenda ndo alikuwa anafanya hizo burudani, akawa anatuelezea na nini. Sasa niliposikia nikajua mama Debora Mwenda jamani amerudi ujana tena, kwa sababu anapotajwa Debora Mwenda anacheza mpira, nikawa najiuliza. Kwa hiyo nikimwona yule au nikisikia taarifa zake nakumbuka tu Debora Mwenda yule ambaye ni mama alikuwaga kwenye RTD Radio Tanzania Dar es Salaam.
Tumalizie basi kwenye ligi, mnaanza na Kagera tarehe 20.